In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory.
Kwamba wanaomtegemea Mungu, Bwana huwapatia ulinzi. Bwana hakuacha tuangamie, maana huweka malaika wake wakalinda vituo, wakiwazunguka wanaomcha na wanaomtegemea.
Name of Jesus. Tell me who has the power to oppose. In the name of mighty Jesus, I have the victory. In the name of Jesus. Hallelujah. When we pray in the name of
Habari za kumtegemea Mungu, na nataka nimalizie somo hilo mahali nilipoachia. Tuliona ni nini inatuhitaji tunapomtegemea Mungu. Nilisema kwamba maisha ya mwanadamu yamejawa changamoto, majaribu na vikwazo vingi, na hata katika nyakati za mafanikio na hata nyakati za maamuzi mazito. Lakini katika mambo hayo yote tuliona kwamba ni muhimu kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. Na tukaona pamoja na kumtegemea Mungu tunamaanisha nini? Ni kuamini hata pale ambapo pasipokuwa na njia. Baadhi ya mambo mengi tuliyosema ni kumtegemea Mungu kuliko kutegemea uwezo wetu na akili zetu, na kuamini kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kile ambacho mwanadamu hawezi akafanya, na tukazungumza mambo mengi. Kwa hivyo leo hii nataka tuendelee katika somo hilo mahali ambapo tuliweza kuachia. Nafikiri tuliachia katika nambari 4, na sasa tuende katika nambari ya 5. Kwa nini tumtegemee Mungu? Kwa nini mioyo yetu muamini Mungu? Kwa nini mioyo yetu iweze kumtegemea Mungu? Na naamini kwamba Bwana ataweza kutubarikia sana. Naomba tusome kwenye kitabu cha Yeremia. Hapo ndipo nataka tuliangalie neno la Mungu katika Yeremia 17 na mstari wake wa 7. Yeremia 17 na mstari wa 7, kuna maneno pale inayoyasema ambayo nataka tuiangalie. Bible inasema hivi ya kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hataona hofu wakati wa hari ujapo, bali jina lake litakuwa bichi, wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Narudia, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hataona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kwa nini basi tumtegemee Mungu? Hapa kunayo maneno hayo ambayo yanaweza yakatubariki asubuhi ya leo, kama vile huyu nabii Yeremia anaposema ya kwamba amebarikiwa yule mtu anayemtumainia Bwana, amebarikiwa yule mtu ambaye anamtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Huyu mtu anayemtumaini Mungu na anayemtegemea Bwana, kuna ahadi zinazoandamana pamoja na yeye kwamba mtu huyu amebarikiwa. Kwa hivyo tunapomtegemea Mungu, elewa ya kwamba umebarikiwa. Kumtegemea Mungu kunafanya mimi na wewe tubarikiwe. Sijui labda wewe ulikuwa ukidhani na kufikiri kwamba kubarikiwa ni kwa njia gani, lakini mojawapo wa mtu ambaye amebarikiwa ni kumtegemea Mungu. Kwa hivyo kinyume cha mambo hayo ni kwamba basi yeye asiyemtegemea Bwana, basi yeye hajabarikiwa. Hiyo ndio kinyume ya hilo. Kwa hivyo kubarikiwa kwetu ni kumtegemea Mungu. Na ndio huyu mwandishi anasema ya kwamba amebarikiwa yule mtu anayemtegemea Bwana. Mtu anayemtegemea Bwana amebarikiwa. Mtu anayemtegemea Bwana amebarikiwa.
Mtu aliye na mali na fedha, la, lakini mtu anayemtegemea Bwana. Labda tunadhana na kufikiri kwamba nimebarikiwa kwa sababu nina fedha na mali, nimebarikiwa kwa sababu nina watoto, nimebarikiwa kwa sababu nina mashamba, nimebarikiwa na Mungu kwa sababu niko nazo rasilimali nyingi. La hasha, lakini kubarikiwa ni mtu anayemtegemea Bwana. Mtu ambaye anamtegemea Bwana, mtu huyo amebarikiwa. Hebu turudie, mtu anayemtegemea Bwana.
Mtu ambaye anamtegemea Bwana.
Tunaweza sema kwa sauti kidogo, mtu anayemtegemea Bwana,
Mtu anayemtegemea Bwana,
Mtu anayemtegemea Bwana,
huyo ndiye amebarikiwa.
huyo ndiye.
huyo ndiye anabarikiwa.
Jina la Mungu litukuzwe. Si kwa sababu nina mali, si kwa sababu nina mke, si kwa sababu nina watoto. Mambo hayo, mtoto na mke na mali, yanakuja baada ya mtu anayemtegemea Bwana. Kwa hivyo amebarikiwa mtu ambaye amemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Jambo la pili, ambaye Bwana ndiye tumaini lake. Amebarikiwa anayemtegemea Bwana na ambaye Bwana ndiye tumaini lake. Sijui tumaini lako naliweka wapi? Watu wengi wameweka tumaini lao kwa vitu vyao, wameweka tumaini lao kwa miungu mingine, lakini ambaye amebarikiwa ni yeye anamtegemea Bwana na ambaye Bwana ndiye tumaini lake. Amemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Huyo mtu anayemtegemea Bwana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, uliopandwa kando ya mto, uenezao mizizi yake karibu na mto. Mti ambao unapandwa karibu na mto. My grandpa, na Mungu amlaze pema mahali roho za watakatifu zinapumzika, alikuwa amechimba kakisima na kalikuwa kanakaa hivi, na kando ya huo mti alikuwa amepanda mti mwingine, sijui kwa Kikuyu naitwaje ama kwa lugha sijui naitwaje. Kuna mti unapandangu unatoanga tu matunda na tumatai twake ni kidogo. Kwa lugha ya kienyeji nimeisikia ikisemwa, sijui wale wanaijua wataniambia. Kuna jina nilikuwa nimeitafuta na ni kama nimesahau, lakini kwa lugha ya mtaani nasema mti wa gugua. Unaujua? Ule mti unapandwa karibu na maji maji. Eh? Msambarau. Ya, huo mti unapandwa karibu na mto, na inasemekana ule mti huvuta maji na hufanya chemichemi ya maji isinyauke. Na huo mti hata kama kiangazi kinakuja, hata kama leo kuna kiangazi, maana bado huo mti mahali my grandpa alikuwa amechimba kisima, maana shamba lake lilikuwa kwenye chemichemi ya maji, bado huo mti nikienda mimi huona, na nilianza kuona miaka ya zamani nikiwa mdogo, na hata na leo huo mti haujakatwa. Na mti huo siku zote huwa na kijani kibichi, haunyauki na hukauki. Bible inasema amebarikiwa hivyo mtu ambaye anamtegemea Mungu na amemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Mtu huyo anayemtegemea Bwana amefananishwa na mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Hivyo hata wakati mambo ni mazito, hata wakati mambo ni magumu, hata wakati uchumi unasambaratika, hata wakati uchumi unakaa kama si hali, bado mtu huyo anamwamini Mungu na anamtegemea Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Niliwapa hadithi Jumapili moja iliyopita kule Trans Nzoia. Nilipata habari ya kwamba kuna mtu anaenda kwa shamba, akiangalia shamba lake anaona ilikuwa ndilo tumaini lake, na kile anachofanya nilielezwa ni kwamba wengi wameondoa uzima wao na uhai wao, Kwa sababu labda na ekari 20, ekari 30, labda zimeharibika, zimechomeka, na ni kweli zimeharibika na zimekwisha. Anaona kwamba basi Hana haja ya maisha tena. Mtu anajitoa uzima na uhai wake. Hakuna haja ya kufanya hivyo. Wewe mtegemee Mungu. Hii ni kumaanisha mtu huyu alikuwa ameweka tumaini lake lote katika hiyo. Bwana tuokoe sana. Bwana tusaidie sana. Wakati mwingine ni mzuri kutoweka matumaini yetu katika vitu ambavyo ni vya muda mchache. Wakati zinapoondoka na kunyauka, moyo wako unainama. Amen. Wakati mwingine tumeweka hata tumaini letu kwa watu. Ndugu zangu, hata watu wanaweza wakakuondoka na wakakuacha, lakini wewe ukimtegemea Mungu na ukimtumainia Bwana, ukimfanya kuwa tumaini lako, Bible inasema amebarikiwa huyo mtu anayemtumaini Bwana, ambaye anamtegemea Bwana, amemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Amefananishwa na mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, mizizi yake imeenea sana. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hataona hofu wakati wa hari ujapo. Huyo mtu hataona hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hataona hofu. Anajua hata kama wakati huu kumeenda hivi, bado namtegemea Bwana. Jina la Mungu litukuzwe. Ni aina ya kamti, hata ukiwa mkubwa haunenepi sana, labda unapita hii mtu kidogo. Huo mti wa bottle brush huwa ni wa aina mbili, kuna ya red na white. Inatoa tumaua twa red na twingine tweupe. Tulikuwa tumepanda mahali fulani hapa chini, hapa tu karibu na lango. Hako kamti ndipo kanaitwa bottle brush, na kanakuwa polepole sana. Kale tulikuwa tumepanda pale, nafikiri sasa kana miaka 10 na kitu, lakini bado ni kebamba. Hako kamti kanamea matawi yake yakinama hivi. Hakuna siku matawi yake nakaga hivi, kanameanga matawi yake ikirudi chini, ikirudi chini, ikirudi chini, na kanatoa hiyo ua aidha nyekundu ama ile nyeupe, kama ni bottle brush white ama bottle brush red. Hako kamti mtoto akienda acheze nao kanainama, na si rahisi kavunjike, na hata watoto hucheza nao na hauwezi vunjika. Hata pale walitoto walicheza haujawahi vunjika. Lakini hako kamti kana tabia moja, kanadha inama incha yake ishike chini, hata wakati upepo unavuma kanainama kanashika chini, lakini baadaye pia kataamka. Hata watoto wakicheza na huo mti katainama, lakini baadaye katajipinda na baadaye kasimame, na mahali kalijipindia katabaki amejipinda, lakini baadaye kasimame. Kwa hivyo hakana hofu ya chochote, bado kanafahamu ya kwamba katainuka tena. Hivyo ndivyo amebarikiwa mtu ambaye anamtumaini Bwana, atakuwa hodari hata wakati majaribu yatakapokuweko. Bado mtu huyu anaweza akasimama hata wakati ambapo majaribu yatakapotokea. Umfanya mtu huyu anakuwa imara hata wakati wa majaribu, wakati wa shida. Watu wengi wanakata tamaa, lakini amebarikiwa anayemtegemea Bwana na anayemtumainia. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwanadamu anakata tamaa, kuna wakati mwanadamu anavunjika, kuna wakati mwanadamu anakosa tumaini, lakini yeye anayemtegemea Bwana hata wakati wa majaribu yatakapofika, elewa egemeo lako na tumaini lako umeliweka kwa Jehova. Jina la Mungu litukuzwe. Usiegemee msaada wa Misri. Msaada wa Misri unaweza koma, kama tulivyosema Jumapili. Tulisema ya kwamba hawa waliteremkia msaada wa Misri, na wakati mkono wa Bwana unapoondoka, yeye anayesaidiwa na asaidiwaye, wakati msaada utakapokoma, pia na yeye atakuwa hayupo. Kwa hivyo ni bora kumtegemea Mungu, ni bora kumtumainia Bwana, maana hata misaada za Misri zinaweza zikakoma. Majaribu yakija, bado wewe umtumainie Mungu na utaweza kuendelea na utaweza kusimama. Jambo la pili, humwepusha mtu na aibu. Unapomtegemea Mungu na kumfanya Mungu kuwa tumaini lako, anakuepusha na aibu. Hiyo tunaweza kusoma katika Zaburi ya 25.
Ninaenda nikimaliza, maana ni kiendeleshi cha ujumbe tuliokuwa nao juma lililopita. 25 Zaburi na mstari wa 3 inasema hivi: naam, wakungojao hawataibika hata mmoja, wataibika watendao uhaini bila sababu. Ama pia unaweza kuanza hata mstari wa kwanza inasema, Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu, Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataibika hata moja. Mwandishi wa pia amefahamu ni kwa nini amtegemee Mungu. Anasema, Ee Bwana, nimekuinulia nafsi yangu, Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Tumeona mtu anayemtegemea Mungu na kumtumaini Mungu katika maandiko tuliyosoma pale mbeleni, tumeona kile ambacho kinafanyika kwake, ya kwamba mtu huyo amebarikiwa. Tumeona kwamba ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji na unazaa matunda kwa majira yake yote. Mwandishi wa Zaburi anasema, basi nimekuinulia nafsi yangu, ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Mtu ambaye anamtumaini Mungu hawezi akaibika. Bwana asifiwe. Humwondolea na aibu. Amen. Mtu anayemtegemea Bwana, mtu anayemweka Mungu kuwa tumaini lake, Bwana anamuondolea aibu. Hata uaibike, hata wakati watu watakuacha katika njia ili ya kwamba waibike, wanaomtumaini Jehova, Bwana hata waacha waibike. Jina la Mungu litukuzwe. Hata wakati mtu anaweza kufunika usionekane, bado Mungu atakuja kukuondolea aibu. Bible inasema katika kitabu cha Yeremia ama Zefania kama sikumbuki, lakini maandiko inasema kuna wakati mtu hufunikwa na kitu namna hiyo, usionekane, bado Mungu anakuja anafunua. Maana huyo anayemtumainia Mungu, Bwana hataacha aibike, hataacha aone aibu. Jina la Mungu litukuzwe. Mtu mmoja zamani alisema hivi, watu wanaweza wakakufunika usionekane, lakini Mungu anaweza akakuondolea aibu. Na nukuu mfano wake, mtu huyu akasema ya kwamba wakati ambapo umefunikwa na kitu usionekane, akatumia kwamba Mungu huleta upepo namna hii, akafunua kale kagunia na ukaonekana. Jina la Mungu litukuzwe. Aliyanukuu maneno yaliyo kwenye kitabu cha Mungu ya kwamba hivyo ndivyo mtu anayemtumaini Mungu na kumtegemea Mungu, hata kama ukifunikwa bado Mungu anaweza leta kaupe, katainua gunia, katainua kilichokufunika, na Bwana anakuondolea aibu. Ndipo Daudi anasema, ama mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba katika Zaburi hiyo ambayo tumeisoma, ya kwamba nimekutumaini wewe nisiaibike, nimekutumaini wewe nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Bwana hataacha adui zako wafurahi kwa kukushinda. Imagine ndugu zangu wapendwa, Bwana hataacha adui zako wafurahi. Amen. Hebu rudia maneno haya. Bwana hataacha adui zangu wafurahi
Bwana hataacha adui zangu wafurahi
kwa kushindwa kwangu mimi.
kwa kushindwa kwangu mimi.
Kabla haijafika hapo, Bwana atakuja kuondolea aibu, maana umejifunza kumtegemea na umejifunza kumtumainia. Adui zako hawatafurahi. Bwana hataacha wafike pale. Nimekutumaini nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Amen. Unajua adui furahi wakati unaposhindwa. Haleluya.
Amen.
Kumekuwa na mdahalo, maana masikio yanasikia katika taifa la Kenya. Hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi, wako na sponsor wao. Umesikia hiyo maneno? Ama nyinyi msikia hiyo maneno?
Umesikia?
Na huyo sponsor wenyu, huyo sponsor we? Sasa Nikajiuliza kwa nini sponsor haongei? Sponsor amefanya nini?
Kimya.
Ili uweze kushinda mtu anayekukejeli, jambo linalofaa kufanyika ni wewe kunyamaza. The more unanyamaza, the more unamkera huyo mtu, maana amekosa la kusema kesho.
Kesho. Amen.
Maana alitaka kuchochea uzungumze ili ya kwamba useme chochote na baadaye aseme amekushinda. Jina la Mungu litusaidie sana. Ilikuwa na maana ya kusema ya kwamba adui anafurahi sana wakati ambapo unaonekana unashindwa. So nilikuwa nikifikiria kama huyo sponsor anayetajwa ambaye mimi simjui ni nani, kama huyo sponsor akijitokeza aseme ndiyo ni mimi, watapigwa waseme basi, unaona ni yeye, watafurahi sana kwamba wameshinda. So nikawa nikijiuliza huyo mtu ambaye anatajwa ambaye simjui, akili yangu ikaniambia lazima huyo mtu ana hekima, lazima mtu huyo ana maarifa. Ameona siwezi nikajibu hii, adui yangu asije akafurahi. Kwa hivyo huyu mwandishi anasema, Bwana nimekutumainia ili ya kwamba mimi nisije nikaibika na adui zangu wasije wakafurahi. Mstari wa 3, naam, wakungojao Bwana hawataibika hata moja. Wakungojao, wanaomngojea Bwana, wanaomtegemea Bwana, wanaomtumainia Bwana hawataibika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna siku mcha Mungu utaibika. Ukimtegemea Mungu na ukimtumainia Mungu hauwezi kuaibika. Na ndio maana Daudi anasema kwamba mwenye haki, sijaona mwenye haki Bwana amemua, wala uzao wake ukiomba chakula. Si ndio Daudi alisema, sijamuona mtu mwenye haki anayemtegemea Bwana, anayemtumaini Bwana, Bwana amemwacha na uzao wake ukaenda kuomba chakula. Hakuna hata moja ambaye mtu ambaye ni mwenye haki nimemuona uzao wake ukiomba chakula. Ndugu zangu, tukiwa wenye haki, tukimtegemea Mungu, tukimtumainia Bwana, hatuwezi tukaibika. Bible imesema ya kwamba hawataibika wanaokungojea. Kwa hivyo mtu ambaye anaweza kuaibika, basi kinyume chake ni kwamba mtu ambaye hamngoji Bwana. Kama hautamngoja Bwana utaibika. Lakini wanaomngojea Bwana hawataibika hata moja. Wataibika hao watendao uhaini bila sababu. Hao watendao uhaini ndio watakaoaibika, lakini wao wanaomngojea Bwana hawataibika. Mungu huwaangusha wanaotegemea mwanadamu. Ukimtegemea mwanadamu, mwanadamu anaweza akakuangusha.
Kuangusha.
Bwana asifiwe. Mwanadamu anaweza akakufeli. Mwanadamu anaweza kukuangusha. Mwanadamu anaweza kufanya uonekane na kupe tumaini, lakini sekunde moja anaweza kukuangusha. Lakini Mungu wetu hawezi kumwangusha mtu ambaye anamtegemea, ambaye ameweka tumaini lake kwake. Hawezi. Lakini mwanadamu anaweza kukuangusha. Mwanadamu anaweza ukafanya ukapata aibu, lakini yeye Bwana huwainua wanaomtegemea yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anawainua wanaomtegemea yeye.
Yeye.
Mungu si kama mwanadamu ahidi na asifanye. Mwanadamu anaweza kuahidi mambo, anaweza kukuahidia hata mbinguni na asikupatie, lakini Mungu kile ameahidi kwetu lazima atakifanya. Hawezi kukuangusha. Akisema hii ni yako, ni yako. Akisema atakuinua, atakuinua. Akisema atakubariki, atakubariki. Akisema atafanya, atafanya. Maana yeye anabaki kuwa Mungu siku zote. Chako wewe na changu mimi ni kumwamini, kumtegemea na kuweka tumaini letu kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuweka tumaini letu kwake.
Kwake.
Lakini mwanadamu anaweza kukuangusha. Mwanadamu anaweza kukuondoka nyakati zingine. Anaweza kuahidi mambo mengi na akakuondokea. Hata nchi na serikali inaweza kuahidi maisha bora kwa wananchi wake na wakose kuyatimiliza, lakini kile Bwana ameahidi lazima atakitimiza. Jina la Mungu wetu litukuzwe. Kwa hivyo ni vizuri kujifunza kumtumaini Bwana na kujifunza kumtegemea Bwana. Unapomwamini Mungu na kumtegemea Bwana, humfanya mtu huyo aone muujiza wa Mungu. Kama vile Daudi dhidi ya Goliathi, aliona Mungu. Goliathi aliona mtoto mdogo, mpaka anasema, hii ni kitu gani mnaniletea? Nyama ya huyu mtoto jioni ya leo Ndege wa angani watasherekea, ndege wa angani watamla. Akauliza watu, kwani mimi ni mbwa mniletee mtoto mdogo kama huyu? Jioni ya leo nyama yake ndege wa angani wataila. Lakini Daudi alimtegemea Mungu. Daudi alimtumaini Mungu. Alisema, wanijia kwa shale, kwa mshale na mfumo wa mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, ambaye wewe unamtukana. Wewe wanijia kwa fumo na mshale, wanijia kwa mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Daudi alijifunza kumtegemea Bwana. Goliathi alitegemea ngao yake, alitegemea mfumo na mkuki wake, lakini Daudi alisema, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Daudi alijifunza kumwegemea Mungu, alijifunza kumtegemea Mungu. Tunaona Daudi alishinda kwa sababu alimtegemea Mungu. Wanaoshinda ni wale wanamtegemea Bwana. Amen. Daudi hakuwa na mambo mengi. Hata mfalme akamwambia Daudi, hautaweza kupigana na huyu Goliathi. Wakamwita Daudi, maana labda alionekana mtu mdogo kama huyu. Jamaanisha wewe ni mdogo, lakini pia huwezi linganishwa na mimi. Si ni ukweli? Sijasema wewe ni mdogo, lakini pia zilinganishwa na mimi. Unaona mimi niko na kitu kidogo. Amen. Tumeongea na Baba Praise asubuhi na tukasema ala, na kumbe mtu akikaa na mwenziwe hata anakuwa na ukengeufu. Joseph, kuna kitu nasoma. Hivi sivyo alivyokuwa majuma mawili yamepita.
Hapo amesmile.
Na mimi nafikiri tu ni sijui ni wiki moja tu kulingana na historia ninayopata. Lakini hata ukiangalia uso ako sawa.
Ako sawa.
Kwa hivyo hata mwandishi aliyesema ya kwamba uso ulio na furaha
Changamka.
uchangamka. Hata kama hauna chochote kile kikubwa, lakini kuwa na amani ya moyo.
Ya moyo.
So macho yetu haikutudanganya na Baba Praise na Joseph. Kuna kitu tunaona. Sasa labda Goliathi aliona mtu ambaye ni mdogo na mimi ni mkubwa, akasema wanijia kwa fumo na mshale, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Daudi wakamuona ni mtu ambaye hatawezana na mtu huyu. Mfalme akasema leteni mavazi mazito tumvike. Wakamvika mavazi mazito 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 mazito, magwanda mazito mazito, viatu nzito nzito, dirii kwenye kifua chake, na kwenye kifua chake ngao, na kwenye kichwa akamvika vitu hivyo. Daudi kwa sababu alikuwa mtu mdogo na nyama ndogo, alipojaribu kanyaga hatua moja akashindwa. Alipojaribu kanyaga hatua ya pili na vyombo vyake akashindwa. Kama mtu kafupi, nyama ndogo, hana uwezo, hana nguvu, wanamhurumia kwamba huyu akienda kupigana na Goliathi atamshinda. Daudi akasema, nivueni vitu hivi niwe mwenyewe nimtegemee Mungu. Jina la Mungu litukuzwe. Ndugu, hauwezi kushinda kwa akili zako, washinda kwa sababu ya kumwamini Mungu, washinda kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Daudi alipomtegemea Mungu, akatoa vitu hivyo vyote, akaenda pale kwenye mto, akatafuta mawe mawili, mawe matano, mawe matano peke yake, akaweka kwenye kombeo lake, akasema, umesema leo nyama ya mwili wangu italiwa na ndege, lakini mimi nasema nyama za mwili wako na ni kubwa, hizo ndizo zitakazoliwa. Akashika jiwe kwa jina la Jehova Mungu wa majeshi ambaye alimtegemea. Maana hatushindi kwa sababu ya nguvu zetu, hatushindi kwa sababu ya mambo tulionayo, lakini tuwashinda kwa sababu ya kumwamini Mungu, tuwashinda kwa sababu ya kumtegemea Mungu, tuwashinda kwa sababu ya kumtumaini Mungu. Akasungusha jiwe moja tu likampata Goliathi kwenye upaji wa uso wake, naye Goliathi akaanguka chini. Daudi akakimbia kwenye uwanja, akachomoa upanga wa Goliathi, akakata shingo lake, akashika sikio, akainua kichwa. Wale wengine walipoona maadui za Israeli wakakimbia, wakakimbia, wakaondoka, wakaenda. Kwa nini Daudi alishinda? Maana yeye alimjua kumtegemea Mungu.
Amen. Wakati mwingine usishindane na mambo. Wewe jua tu kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. So tunaona Daudi akashinda kwa sababu alimtegemea Mungu. Danieli katika tundu la simba alimwamini tu Mungu. Akamtegemea Mungu. Akajua hata kama nimetupwa katika tundu la simba bado hawatanila, maana mimi namtegemea Mungu. Danieli akiwa ndani ya tundu la shimo kule simba walipokuwa, walikaa tu na simba. Haleluya. Anawapapasa papasa tu. Mfalme alipoenda kuchungulia kwenye tundu akaona watu wanne. Akasema, na huyu mtu wanne ni nani? Lakini kwa sababu Danieli alijua kumtegemea Mungu, hata Shadraka na Meshaki na Abednego bado walimwamini Mungu. I mean, wakiwa katika tanuri ya moto. Anasema, si nilitupa watu watatu ndani, na huyu mtu wa nne ni nani? Na huyu mtu wa nne anaonekana kama ni mwana wa Mungu labda. Maana wao walitegemea Mungu ya kwamba hata katika tanuru ya moto haitaweza kutushinda, maana tunamwamini Mungu, tunamtegemea Mungu. Ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Kristo, ni vema kumwamini Mungu, ni vema kumtumaini Mungu kama watu hawa walivyomtumaini Mungu. Ukiwa unamtegemea Mungu na kumtumainia Mungu, unaongeza imani, maana imani inafanya mambo makubwa, inafanya mambo ya ajabu. Kwa hivyo ni vema kumtumaini Mungu. Hufanya mtu aishi chini ya ulinzi wa Mungu unapomtegemea Mungu na unapomwegemea kwake. Nikimalizia, Mungu huwalinda wanaomtegemea. Hiyo unaweza soma kwenye kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa 7. Bible inasema hivi, 34 Zaburi na mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo, akawazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akawazungukia wamchao na kuwaokoa. Mungu huwalinda wanaomtegemea, wanaoweka tumaini lake kwao. Yeye hufanya kituo kuwazunguka. Kwa hivyo hata hakuna haja ya kujikinga sana. Wewe mtumainia Bwana. Bible inasema yeye Bwana hutuma malaika wakafanya kituo, wakawazungukia wanaomcha, wakawazungukia wanaomtegemea na wanaomtumainia yeye. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe mtumaini Mungu. Siku moja tulikuwa tunaenda injili mahali inaitwa Kireshwa. Kireshwa ama Kireshwa ni kule Pokoti ndani sana, mahali ambapo injili haikuwa imefika. Na kwa sababu tulikuwa vijana barubaru, vijana walio na uwezo na nguvu, na wazee fulani waliotuongoza, akiwemo wengine wamekwisha kwenda kukaa na Mungu mbinguni, na wengine leo wanaishi nisiwataje, na walioenda kukaa na Mungu pia nisiwataje. Lakini wazee hawa walipoona kile kilichokuwa ndani yetu, na tunawaambia tunataka kwenda kuhubiri habari njema huko msituni, huko ndani, wakasema tutaandamana pamoja na ninyi. Tukaenda mahali panaitwa Kireshwa. Kireshwa tulienda kwa miguu kama kilomita 70 kutoka kwenye barabara, tunaingia msituni kama kilomita 70, mahali ambapo hakuna njia, ni msituni, tunainama, tunainama, tunainama. Na tulikuwa na jamii ya kutoka Pokoti, na tulikuwa tukiongozwa na rafiki yangu mkubwa sana, Mheshimiwa Samuel Moroto. Mheshimiwa Samuel Moroto ambaye ndiye mbunge wa Kapenguria, mtu ambaye pia ni mpenda Mungu na mcha Mungu, ni rafiki wetu mkubwa, ndiye alikuwa akituongoza. Mheshimiwa Moroto si kijana, alikuwa ni senior kiasi, lakini kwa sababu hakuwa amepata jiko nyakati zile, basi wakati mwingi tulikuwa pamoja. Mheshimiwa Moroto, Reverend Tom Cheption, Kiptoo alikuwa askari wakati huo, baadaye akaacha, leo ni mtumishi wa Mungu, ako hapa Eldoret na kanisa kubwa. Mchungaji Francis miongoni mwa wengine, Ruben Kemei ambaye ni inspector katika jeshi. Tukiwa tukienda Kireshwa usiku katupata wa saa 3, na huko kwenye msituni ni kwa jamii ya Pokoti ambao hawavai mavazi, hata kukaa hivyo si shida kwao. Na kwa sababu tuko na matochi tumepata kumbe na wao labda wanataka kuona shughuli zao. Tulifumaniwa tukawekwa katikati. Wadada ambao tuliokuwa nao wengine wakarudi nyuma. Kumbuka dada moja akiniambia acha nikushike hivi, wengine wakarudi nyuma. Zote tulitetemeka, hata na mimi na wengine. Lakini kulikuwa na dada moja alikuwa Mpokoti, akasimama mbele akaongea na wao kwa lugha yao kwa dakika kama 30, akiwauliza ninyi ni nani, mwatoka wapi na mnaenda wapi, mbona mnatochi, watu hao wamevaa mavazi ni akina nani? Yule dada Mpokoti aliongea na hao watu kwa dakika kama 30, baadaye wakaturuhusu na baadaye wakatua kampani, wakatupa ulinzi ili tuende tufike mahali tulikuwa tunaenda, maana walisema kuna wengine huko ndani. Na tulikuwa tunaenda mahali kulikuwa kumejengwa kanyumba kadogo kama haka, kalikuwa kamejengwa miaka ya 1968. Hapo ndipo tulipokuwa tunafanyia ibada, na tukafanya ibada kwa wiki mzima kule msituni. Tulibeba chakula chetu mahali hakuna maji. Nakumbuka tulikuwa tunaenda mahali kuna changarawe, tunafanya hivi tunafanya hivi, maji yanatoka machafu yananuka, lakini ndio tulitumia kunywa. Chakula tulichokuwa tumepika, maana hakuna maji. Kuna wakati kulikuwa hakuna maji kabisa, na wakati wa kupika chakula umefika. Kani maji tunapika mchele, tulipika nyama na tulikuwa tumepiga mchele, na kwa sababu hakuna maji, kilichokuwa karibu ni maziwa ya ng'ombe. So tuliweka nyama maziwa ili ive, nyama zote zikawa yellow kama hii kitu Mama Shiko amevaa. Lakini bado tulikula kwa furaha, maana hakuna mahali tunaweza kununua chakula. Na baadaye mchungaji Julius Morgon ambaye alikuwa mchungaji wa kanisa la AIC na baadaye pia amekuwa mbunge wa Kapenguria, na hata kuna wakati nafikiri amekuwa senator, aliyekuwa pia mfadhili wetu, akakuja na baadaye mambo yakawa sawa na tukaletewa maji. Ilikuwa nasema kwamba tulikuwa na hofu na tuliogopa, lakini Mungu alileta malaika. Hakuleta malaika kutoka mbinguni, lakini alitumia dada tuliyokuwa naye miongoni, ambaye alikuwa anajua lugha ya Pokoti, akaongea na watu hawa na tukapata nafasi. Ilikuwa na maana ya kusema ya kwamba Mungu walinda wanaomtegemea, hata wakati wa hatari bado Mungu anatengeneza njia yake. Jina la Mungu litukuzwe. You can imagine kama tungekuwa yule mama Pokoti, na haikuwa mzaha, maana alikuwa na bunduki na ameinama kwa goti moja, amecock bunduki, kwa hivyo ilikuwa ni kifo. Na walipokuwa wakiongea na mama Mpokoti, aliuliza, kwani ninyi ni akina nani na kwani ninyi mnatoka wapi? Maana nimejaribu kuachilia gani yangu lakini imefunga haijatoa risasi. Imagine. Na tulikuwa kikundi cha watu kama 20, vijana tu na wazee wachache tuliokuwa na wao, lakini wengi tulikuwa vijana. Mwambie sisi ni watumishi wa Mungu, tunaenda kuhubiri. Tulihubiri usiku tukafanya kesha, na tulipokuwa tukifanya maamkuzi huko msituni na baadaye tunafanya mkutano jioni, wale wasikizaji wetu na watazamaji wetu ni hao walikuwa wanakuja na bunduki, anaketi na kiti kidogo, anasindilia bunduki chini hivi, tunahubiri wakiwa nazo. Na leo nishukuru Mungu maana kazi kubwa imetendeka katika Pokot kule. Na nimshukuru huyo ndugu Mheshimiwa Moroto ambaye alihakikisha kuona kwamba injili inaweza kufika na imeleta mabadiliko makubwa. Neno langu lilikuwa ni kwamba wanaomtegemea Mungu, Bwana huwapatia ulinzi. Bwana hakuacha tuangamie, maana huweka malaika wake wakalinda vituo wakiwazunguka wanaomcha na wanaomtegemea. Kwa hivyo unapomtumaini Mungu huleta ulinzi wake.
Anatuzungushia ulinzi wake na malaika wake wanaleta ulinzi. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Kwa hivyo unapomtegemea Mungu, fahamu pia una ulinzi wa kutosha. Mithali 11, nimalize kwa hilo. Mithali 11 na mstari wa 26 inasema hivi. Mithali 11 na mstari wa 26 inasema hivi: awanyimaye watu nafaka, watu watamlaani; auzaye nafaka baraka itakuwa kichwani pake. Atafutaye mema kwa adili hutafuta fadhili, atafutaye madhara hayo yanamjia. Azitegemee mali zake ataanguka, mwenye haki atastawi kama jani. Atabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Mpumbavu atakuwa kama mtumwa, mtu mwenye moyo wa akili. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani, bali mwovu na mkosaji si mara nyingi zaidi. Maneno yangu hayakuwa hayo mengi sana, lakini katika kutamatisha ujumbe wangu ilikuwa inasema kwamba mtu anayemtegemea Bwana anazo baraka zinazokuja na kumtegemea Bwana. Na kinyume chake pia inatuonyesha katika muktadha huo hatari za mtu anayemtegemea mwanadamu. Athari zake ni kama hizo ambao nimeorodhesha pale, ambao tumezisoma. Athari za mtu anayetegemea mwanadamu, anayetegemea akili zake, anategemea mali yake, anategemea uwezo wake. Tulisema kumtegemea Mungu na kumtumaini Mungu ni wakati ambapo hauegemei chochote ila tumaini lako ni kwake Mungu. Kama vile tunavyoimba na kusema yote chini ya kiisha damu yake na sadaka nafanya nini? Huwa inaimbwa ule wimbo. Yote chini ya kiisha damu yako na sadaka inaimbwa namna gani?
Yakiisha Mwokozi.
Eh?
Yote chini ya kiisha Mwokozi ameniokoa.
Mnaimba aje?
Damu yake na sadaka naitegemea daima.
Mnaimba aje?
Tuimbe. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu
Okay, ni sawa. Na mkiimba na hiyo version nyingine. Damu yake na sadaka tegemea daima, yote chini ya kiisha.
nategemea yote chini ya kiisha, Mwokozi amenitosha.
Ina version mingi. Wakati yote chini ya kiisha, damu yake na sadaka ndiyo nategemea. Kwa hivyo kuna wakati mambo yanaweza yakaondoka, lakini unategemea damu yake na sadaka. Kwa hivyo kuna hatari ya mtu anayetegemea mwanadamu ama vitu vyake, ategemee mali zake, ataanguka, atakuwa kama fukara nyikani. Si ndio Yeremia anasema anayemtegemea mwanadamu atakuwa kama fukara nyika.
Nyikani.
Fukara ni nani sasa?
Maskini.
Eh? Maskini. Atakuwa kama maskini nyika.
Nyikani.
So unaweza imagine maskini akiwa nyikani. Ni maana ni maandiko yanavyosema hivyo, anayemtegemea mwanadamu atakuwa kama fukara nyika, kama maskini nyikani, hana uwezo mwingine. Hivyo ndivyo mtu anayemtegemea Bwana, anayemtegemea mwanadamu, amemuacha Mungu kuwa tumaini lake. Fedha zinaweza kuisha, biashara inaweza ikafa, marafiki wanaweza wakakuondoka, hata nguvu za mwili wako zinaweza zikapunguka. Mungu wetu peke yake ndiye habadiliki. Jina la Mungu litukuzwe. Nguvu za mwili zinaweza kuondoka unapotegemea akili zako, hata nguvu za mwili zinaweza zikafanya nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zamani niletoa kesi moja mahali fulani, sikumbuki ni wapi. Najua wachungaji nasikia kesi nyingi. Sasa fulani akaniletea kesi ya kwamba fulani ameniambia hahitaji hata kuniwekelea mkono. Hahitaji kuniwekelea nini? Mkono. Kwa sababu huyo fulani alionekana labda pia mdogo. Alionekana pia kuwa mdogo. So huyu mdogo alikuwa ameleta kesi. Huyu ameniambia Hahitaji nimwekelee mkono. Nguvu za mwili wangu peke yake zinatoa, si mkono, kumkalia tu. Kumfanya nini? You can imagine. Sio ni dharau ya hali ya juu, ya ajabu sana. Ya kwamba nahitaji tu nimkalie. Na kwa sababu niliwaita wote wawili, nikawaita wote wawili. Huyu mwenye hahitaji mkono na huyu ambaye anahitaji tu kukalia mtu. Niliwaita wote, maana huyu alikuja peke yake akaleta mashtaka, na baadaye nikaita huyu aliyesema, wewe ulisema utakalia huyu. Nilimuuliza swali, hata uogopi hii inaweza kukudunga? Akasema uwezo wa uzito wangu, uwezo wa uzito wangu, hata hii mifupa siwezi kuisikia. Niliwaangalia hawa watu, nikamwambia Mungu, nipe maneno ya kuwasaidia watu hawa. Hii ni kazi ya pastor. Huyu ako hapa, huyu ako hapa, mimi ni hapa, unafanya kesi. Sasa wewe ulisema utakalia huyu. Nikamwambia ni kweli, hata ukikalia huyu utamuumiza tu. Maana kweli huyu alikuwa mzito. Angemkalia tu huyu, alisema sihitaji kukupiga, nahitaji kukalia kalia tu, kukalia kalia. Na demonstrate vile angemkalia kalia. Mungu alinipa tu neno moja. Ndugu, hata kama nyama ya mwili wako ni mdogo, bado wewe mtumaini nani? Hata kama unaweza kaliwa, hautaisha. Bado wewe mtegemee Mungu. Utakaliwa kaliwa, lakini you will collect yourself, you gather yourself, na baadaye uweze kuendelea. Wewe naye una mwili kubwa kukalia watu. Nikamwambia nguvu za mwili wako na nyama za mwili wako zinaweza zikapungua, zinaweza zikaisha, ukakosa ya kukalia mwingine. Bwana asifiwe. Sasa sijawatafuta kwa siku za karibuni nione kama aliyekuwa na mwili bado iko na aliyekuwa anakaliwa kama bado aliongeza, lakini najaribu kutafuta watu hao, sijui kama wanaishi, ni miaka mingi zimepita. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nilikuwa na maana ya kusema hata nguvu za mwili wako zinaweza zikapungua, ukakosa hata kukalia mtu. Afya yako inaweza ikaondoka. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu amekujalia afya, hiyo afya itumikie kwake Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo nguvu ya mwili wako itumie kwa Mungu. Maana nguvu za mwili wako zinaweza zikapungua, uwezo wako unaweza ukapungua, hata marafiki wanaweza kukuondoka, ukakosa tumaini lolote. So wakati ambapo una marafiki, pia watumie marafiki vizuri.
Vizuri.
Hebu nisikilize mtu wa Mungu nikimaliza. Marafiki wana associate na wewe wakati uko na vitu, ndugu Joseph. Amen.
Amen.
Lakini wacha ipunguke kidogo. Watafanya nini?
Kutoka.
Watakuondoka. So hata wakati ambapo Mungu amekujalia neema na nguvu, una uwezo. Narudia kusema marafiki wanajihusisha na wewe ndugu. Wakati mpendwa umefanikiwa, una vitu, wakati ambapo wanaweza wakachuma kitu, lakini wakati ambapo umepungukiwa wanaweza wakakuondoka, hata wakasema hawakujui, hata wakikuona wanapiga kona namna hii. Amen. Because maybe wanafikiria kuna jambo nahitaji kutoka kwao. Ndugu yangu, wewe mtegemee tu Mungu, maana hata marafiki wanaweza wakakuondoka, watu wanaweza wakakuhepa, lakini Mungu hawezi akakuacha. Mungu habadiliki. Jifunze kumtegemea Bwana, jifunze kuweka tumaini lako kwa Mungu. Jina la Mungu wetu libarikiwe, maana Mungu peke yake ndiye hawezi akakuondoka. Nguvu za mwili wako zinaweza zikapungua, Mungu peke yake habadiliki. Fedha zinaweza kuondoka, hata biashara inaweza ikafariki kafa, lakini jifunze kumtegemea Bwana. Amen. Na maana ya kusema ya kwamba hata usiweke tumaini lako kwa kazi yako na biashara yako, inaweza ikarudi chini, inaweza ikafariki kuondoka, lakini ukimtegemea Mungu, hata wakati ambapo itakuwa imerudi chini, bado ukimtegemea Mungu, bado Mungu atakuwa msaada katika maisha yako. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ni muhimu sana na ni bora sana kujifunza kumwamini na kumtegemea Bwana. Si Mungu awabariki.
In the name of Jesus.
The name of Jesus, in the name of Jesus, Satan will have to bow. Hallelujah.